Watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Dr. Harun Sha'rawi TV, kwanza kabisa nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kukusalimieni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kipindi chetu maarufu, kipindi chetu maridhawa cha diplomasia pamoja na siasa za Afrika, tukiwa bado tunaangazia juu ya machafuko na vita vinavyoendelea nchini Kongo ambavyo vinatokana na uvamizi wa waasi wa M23 ambao wanaopewa msaada na jeshi la Rwanda. Leo tutaangazia mambo kadhaa, hasa natija inayotokana na uvamizi wa M23 ya kuteka miji ya Kongo, miji ya Goma pamoja na Bukavu. Usalama wa maisha baada ya miji hiyo kuangukia katika mikono ya waasi ukoje? Usalama wa maisha na mali zao. Lakini pia tutaangazia mgogoro na mpasuko uliojitokeza baina ya Colonel Nangaa ambaye ndio mkuu wa makundi ya waasi, lakini pamoja na Sultani Makinga ambaye ndio mkuu anayeongoza jeshi la waasi katika uvamizi huo, Sultan Makinga, waasi wa M23. Lakini pia tutaangazia mgogoro pia uliotokea na mpasuko uliotokea baina ya Colonel Nangaa pamoja na rais wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame. Lakini pia tutaangazia mauaji ambayo yametokea takriban kwa vijana 16 na pamoja na kundi la jeshi la polisi lililojiunga na kujisalimisha kwa waasi wa M23. Kabla hatujaingia katika kuangazia maudhui hizo, nitakuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Dr. Haroon Sha'rawi TV, kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hekima yake ni kukufanya wewe kuwa wa kwanza kupata sehemu ya maudhui zetu, kupata mada zetu, kupata taarifa zetu mara tu zinapowekwa kwa hewa au kupitia mtandao wetu huu pendwa, mtandao maridhawa, mtandao wa YouTube. Ndugu zangu, ikumbukwe kwamba kila kitu lazima kiwe na matokeo chanya. Kila jambo ambalo unalolifanya lazima aidha litakuwa limebeba matokeo chanya au limebeba matokeo hasi. Katika uvamizi huu wa waasi wa M23 ambao wamevamia na kuuteka mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu, yako mengi sana ambayo yamejitokeza baada ya mji huu kutekwa, na tuliona kuna kipindi ulifanyika mkutano mkubwa, mkutano wa hadhara, mkutano ambao walilazimishwa watu kuhudhuria kuja kusikiliza Colonel Nangaa ambaye ndio mkuu wa waasi, nini anaongea, sera gani ya kimapinduzi ambayo wamekuja nayo, mikakati gani ya kimageuzi ambayo wamekuja nayo. Lakini katika mkutano huu, moja kati ya mambo yaliyofanyika ilikuwa ni kulazimisha watu lazima wahudhurie na kwenda kusikiliza kile ambacho kitakachoongelewa. Hivyo ukikutwa kwamba haujahudhuria na unaendelea na shughuli zako mathalan za kibiashara na duka liko wazi, basi utaadhibiwa adhabu kali. Na moja kati ya adhabu ambazo zimeendelea kutolewa kwa wale ambao wanaokaidi ni pamoja na adhabu ya kifo. Hivi karibuni kuanzia juzi na jana vimeripotiwa vifo vya watu 16, vifo vya watu 16. Watu hao walikuwa katika nyumba moja ambayo wamekaa, na inaonekana ni wazi kwamba baada ya uvamizi huo kuna watu maalumu ambao kazi yao ni kuwalengesha watu wengine, kuwachomekea watu wengine na kuwachonjea watu wengine au kuwasotea katika lugha nyepesi, kuwasotea watu wengine ili waweze kuadhibiwa. Baada tu ya kuvamia ile nyumba walikutwa vijana 16 bila kuuliza kwamba wanafanya nini, bila kuuliza wako pale kwa ajili gani, nini kilichowapeleka pale na ni kwa nini wako pamoja. Basi moja kwa moja jeshi Askari wa M23 waliweza kuwamwagia maharage, wanasema waliweza kuwamwagia maharage kwa maana ya risasi na kuweza kuwaua watu wote waliokuta pale. Na katika watu ambao waliouawa, picha zao hatuwezi kuzirusha hapa kutokana na masharti na kanuni za mtandao huu pendwa wa YouTube, mtandao ambao umekuwa ukijizolea heshima kubwa kulingana na kanuni zake. Moja kati ya watu waliowakuta pale, wamekuta vijana wenye umri wa miaka 14 pamoja na umri wa miaka 16, umri wa miaka 18 na umri wa miaka 20. Tazama namna gani vijana hawa wamepoteza maisha bila ya hatia ya aina yoyote. Ni vijana ambao waliokuwa wamekaa tu katika nyumba, lakini tayari moja kwa moja M23 walipewa taarifa kwamba katika nyumba ile kuna vijana 16, aidha hawajulikani nini wanachofanya. Kwa hiyo walichofanya wenyewe ni kuvamia ile nyumba moja kwa moja na kuanza kuwaua. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba usalama tangu mji huu umeshikwa na waasi hawa, usalama umekuwa ni mdogo. Kuna hali ya ubepari, kuna hali ya unyanyasaji ambao umekuwa ukiendelea. Lakini kwa sehemu ya pili tunazungumzia kundi la askari polisi la jeshi la polisi kutoka katika miji ya Goma pamoja na Bukavu, ambao wao waliamua kujisalimisha kwa M23 wakidhani kwamba itakuwa ni sehemu salama kwao ambayo itakayosababisha wapokelewe vizuri na maisha yao yaende vizuri na watakuwa wameepukana na kifo. Na M23 haikufanya ajizi, bali iliwapokea watu hawa na kuwaingiza katika system. Lakini moja kati ya mambo aliyoambiwa kundi hili la polisi ambalo lilijisalimisha ni kwamba tunataka tuwaondoe ujinga uliomo ndani ya vichwa vyenu. Hivyo ujinga huo utaondolewa baada ya kuwa mmepewa mafunzo maalum. Mafunzo hayo yatakayosababisha muwe vizuri, mafunzo hayo yatakayosababisha muwe na vyeo vitakatifu, vyeo ambavyo vitakavyosababisha ninyi muwe ni wasimamizi wa wengine. Lakini ndugu zangu, hawa walioenda kujiunga walitumia akili ndogo sana. Walitumia akili ndogo sana. Yaani tunasema kama ni zero IQ, kwa sababu hawa askari polisi ndio ni sehemu ya wapingaji waliokuwa wakiwapinga M23, waasi wa M23, na wakawa wakiwaita kwamba ni magaidi na ni makundi ya waasi ambao ni wavamizi katika ardhi ya Kongo. Hivyo jina la ugaidi kwao haliwezi kuepuka. Lakini hao hao sasa leo wakageuka wakaenda kujisalimisha kwa magaidi. Sasa tazama namna gani ilivyo. Hawa jamaa wa M23 siasa yao ni moja. Siasa yao ni kuua kila yule ambaye anayekwenda tofauti na wao. Lakini kabla ya uvamizi huo tayari kuna pandikizi ambalo lilikuwa limeshawekwa linawasaidia kuwapa information ya kila yule ambaye aliyekuwa anawapinga. Kwa hiyo wakati wao wanaingia na wanakuja kutekeleza ya kwao, maana yake miongoni mwa mambo wanayotekeleza ni kuhakikisha wanawafuatilia na kuwakamata na kuwaua kila yule ambaye aliyokuwa anawapinga. Sasa moja kati ya mambo yaliyofanyika kwa hili jeshi la polisi lililosalimisha ni kwamba walichukuliwa hawa askari polisi na kupelekwa sehemu maalumu, wakiamini kwamba ndio sehemu wanayokwenda kupata mafunzo hayo. Kilichowakuta huko ni nini? Kilichowakuta huko kwanza ni kunyimwa chakula, lakini pia kukaa muda mrefu bila kupewa maji, yani kukaa muda mrefu na kiu cha maji, lakini pia kulazimishwa kupika chakula wakati mwingine bila kutumia maji. Maana yake walipelekwa sehemu ambayo kazi yao kubwa itakuwa ni kuadhibiwa na sio kupata nini, sio kupata mafunzo. Kwa hiyo katika adhabu walizopewa imepelekea, yani umuhimu wa ile adhabu ambayo waliokuwa wanapewa imepelekea sasa wao kupoteza maisha, au askari watano wa jeshi la polisi lililoamua kujisalimisha kwa waasi hawa. Mpaka sasa hivi tunapozungumza leo tarehe 25 ni kwamba askari watano tayari wamekwisha uawa kutoka katika kundi hilo.
Hawa pindi wanapokukamata wanamaanisha nini? Wanapokukamata kuna mambo mawili makubwa yanaweza yakafanyika ili kuweza kukuangamiza. Jambo la kwanza, kama hawajakupeleka kuwa mstari wa mbele katika kuongoza mapambano ya vita vinavyopiganwa, maana yake wao watakuua katika njia nyingine. Kwa hiyo miongoni mwa askari waliojisalimisha wamepelekwa katika mafunzo hayo ambayo lengo lake si mafunzo, lengo lake ni kuja kuwaua. Lakini pia kuna askari ambao wamepelekwa kuwa mstari wa mbele wa kuongoza mapambano ya utekaji wa miji ambayo ya operation ambayo inayofanywa na waasi hao. Unaweza ukaona mbinu ambazo waasi hawa wanatumia katika kutekeleza, katika kuteketeza watu na kutekeleza majukumu yao na operesheni zao. Kwa hiyo tunashauriwa kila siku kwamba kabla ya kufanya jambo, kabla ya kuchukua maamuzi, unatakiwa ukae na ufikiri ili ujue maamuzi sahihi ambayo utakayokuwa unayachukua mwishoni mwake itakuwaje. Ndio maana utakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi Waislamu ambao tunamwamini Bwana Mtume na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi na kioo chetu na kioo cha jamii na kioo cha walimwengu wote. Yako maneno anatoa maelekezo na kutukumbusha kwamba idha aradta an taf'ala amran fa'alayka bituaddi au fanzur aqibata fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi, kwamba utakapotaka kulifanya jambo lolote, utakapotaka kufanya maamuzi yoyote, basi kaa chini, tafakari na uzingatie maamuzi haya nitakayoyafanya, matokeo yake baada ya kufanya maamuzi haya, kupitisha maamuzi haya, kufanya matendo haya yatakuwaje? Yatakuwa katika njia ya positive au yatakuwa katika njia ya negative? Ikitokea yatakuwa katika njia ya positive kwa maana ya sele, kwa maana ya ijabi, chanya, maana yake fanya jambo hilo. Na itokea kama atakuwa katika njia ya negative, yakiwa katika njia ya positive maana yake chanya, fanya. Ikiwa katika njia ya negative maana yake hasi, basi usifanye jambo hilo. Kwa sababu gani? Litakupelekea kuingia katika madhara makubwa ambayo wewe unaweza ukajidhuru na hatimaye yawezekana ukapoteza maisha au ukapata shida na tabu. Lakini pia tabu hiyo haitoishia kwako, ikawa ni madhara kwa wengine. Mathalan, umeumwa, baada ya kuumwa nani atakayekuuguza? Maana watu wengine watapata tabu ya kukuuguza wewe. Kwa hiyo jambo lolote unalotaka kulifanya, basi tazama mwishoni mwake litaleta matokeo ya namna gani. Sasa hawa polisi wenyewe waliamini kwamba kujisalimisha kwa hawa M23 itakuwa ni sababu ya wao kuepukana na kifo, itakuwa ni sababu ya wao kuishi vizuri, itakuwa ni sababu ya wao kupata amani na usalama, itakuwa ni sababu ya wao kuendelea kulinda vyeo vyao. Kumbe sivyo, hawa tayari wamekwisha kuja na ajenda yao. Na swala la usalama wa maisha na hakuna anayeweza kumiliki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu pekee tu. Ukilijua hilo hauwezi ukapata tabu. Ndio maana mtoto mdogo hana dhambi, hana chochote ambacho anachokitambua, lakini anaweza akazaliwa leo na akafa leo. Lakini kuna mtu ambaye yuko kitandani miaka na miaka, yeye hafi, lakini akatokea mtu kijana mwenye nguvu, shababi, anafanya kazi zake na matendo yake mazuri, akukasikia tu amefariki, amefariki ghafla. Lakini pia ni wangapi walioko katika uwanja wa mapambano hawafi na wanakufa watu ambao wako huku majumbani wamekaa wamestarehe na maisha yao na afya zao nzuri, hawasumbulii chochote. Kwa hiyo hofu unaweza ukaitengeneza na ukaizalisha wewe mwenyewe. Kumbe ile hofu inaweza ikakupelekea wewe kupoteza maisha na ukashindwa kujifahamu kwamba anayemiliki siri ya kifo ni Mwenyezi Mungu pekee. Sasa hawa walishindwa kulitambua hilo na wakaona kwamba wao kuingia huku kujisalimisha kwa haya majeshi ya magaidi kwamba ndiyo usalama wa maisha yao. Kumbe wangetulia na kufanya tafakuri, walitakiwa wao wajiunge na jeshi la serikali kwa ajili ya uzalendo wa nchi yao, kulinda mali zao, kulinda usalama wao, kwa sababu tayari wamekwisha apa kiapo. Ndugu zangu, kifo hakikimbiwi. Kama Mungu amekuandikia kufa kwa kuliwa na mamba baharini, hata iweje utaliwa na mamba.
Kama Mungu amekuandikia wewe utaliwa na simba, huzunguka katika maisha yako yote, lakini itafikia siku kwa kuwa simba amekwisha andikiwa kwamba atakula wewe, atakula wewe tu. Kama umeandikiwa kufa kwa sumu, utakufa kwa sumu tu. Sasa hili ndugu zangu wa Kongomani, lazima mtambue na muweke uzalendo mbele kuhakikisha kwamba mnaitetea nchi yenu, mnatetea ardhi yenu, mnatetea rasilimali zenu, mnatetea usalama wa maisha yenu. Lakini kwa sehemu ya pili, kwa sehemu ya tatu yako mauaji ambayo pia yametokea kwa vijana na baadhi ya watu ambao waliokuwa wamepanda meli kwa ajili ya kuhama kukimbia machafuko ambayo yanaendelea nchini Kongo. Vijana wale waliorudishwa, na baada ya kurudishwa maana yake ni kwamba wako ambao wameuawa. Kwa nini wameuawa? Ni kwa sababu walilazimishwa kujiunga na jeshi la M23, jambo ambalo lilikuwa gumu zaidi, jambo ambalo lilisababisha wale vijana na wale watu wagome. Nini kilichofanyika? Kilichofanyika ni kwamba baadhi yao wameuawa kwa sababu ya kukaidi amri hiyo. Unaweza ukaona namna gani hawa jamaa tangu wameshika. Tunakuwa tunashindwa wakati mwingine kuweka video hizi kulingana na masharti, kulingana na kanuni za mtandao wetu huu pendwa, mtandao wetu wa YouTube, ambao umekuwa ukichangia kutupa sapoti, kueneza, kutoa taarifa zetu na zikatangaa duniani na jamii ikafuatilia vile vile. Kwa hiyo na sisi tunaheshimu, ndio maana unaona baadhi ya picha hatuwezi kuweka, lakini taarifa hizi ni kwamba ni taarifa ambazo ziko wazi. Hata mwalimu wangu huyu ambaye amekuwa ni sehemu ya watu wanaonifundisha sana masuala haya ya kidiplomasia, Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, na yeye pia ameripoti taarifa kama hizo za mauaji kama haya ambayo yanazidi kuendelea kutokana na machafuko yanayozidi kuendelea, lakini yamekuwa yakitekelezwa na waasi wa M23. Kwa sehemu ya pili ni kwamba tunaangazia mgogoro ambao, mpasuko ambao umejitokeza baina ya Colonel Nangaa ambaye ndio mkuu wa mjumuiko au mkuu wa makundi ya waasi ambao waasi hawa wanaundwa na M23 chini ya Colonel au Colonel Sultani Makinga ambao wanapewa msaada na rais wa Rwanda Paul Kagame. Pamekuwa kuna mpasuko mkubwa sana, mpasuko wa kimadaraka, lakini pia ni mpasuko wa rasilimali, kwa sababu miongoni mwa tuhuma ambazo zinazomkabili huyu Colonel Nangaa ni kujigawia sehemu, ni kuanza kujimilikisha sehemu ya migodi inayotokana na sehemu ambazo wameteka. Lakini tuhuma ya pili ni tuhuma inayomkabili yeye kwa kuchukua mamlaka ya kuwapa watu vyeo, kuwateua watu na kuwapa vyeo na nafasi bila kushirikiana na Sultan Makinga ambaye ndiyo kiongozi anaendesha mapambano kupitia waasi wa M23, pamoja na kupata ushauri kutoka kwa rais wa Paul Kagame ambaye ndiyo yuko nyuma, anasadikika kwamba ndiyo yuko nyuma moja kwa moja kwamba anaunga mkono makundi haya. Ikumbuke kwamba Colonel Sultani Makinga pamoja na Paul Kagame hawa ni kitu kimoja, kwamba wote ni Watusi. Lakini pia huyu Colonel Nangaa, yeye mama ndo Mtusi, lakini baba ni Mbantu kwa maana ya Muhutu. Kwa hiyo moja kwa moja yeye ahusiki katika utawala wa Kitusi. Mafahamiana namna ilivyo, yeye ahusiki moja kwa moja katika utawala wa nini? Katika utawala wa Kitusi. Lakini katika eneo ambalo anatokea hana ushawishi mzuri kule kusini, hana ushawishi mzuri wa masuala ya kisiasa. Umefahamiana vizuri zaidi ya nafasi ambayo aliyokuwa nayo katika serikali. Na baada tu ya kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, ndo akaamua kujiungia na serikali na kujiegamiza upande wa umamani kwake ambao ni Watusi, kwa matarajio kwamba atapata nguvu. Lakini kilichotokea ni kwamba Paul Kagame pamoja na Sultan Makinga wao ndio walitaka zaidi wahusike baada ya kutawala, baada ya kuteka miji hii, wao ndio walitaka wahusike zaidi na namna bora ya kufanyaje, namna bora ya kupanga uongozi wanaotaka wao, jambo ambalo sasa lilimfanya Sultan huyu Colonel Nangaa apate hofu ya kuweza kupoteza nafasi yake na umiliki wake na utawala wake.
Kwa hiyo jambo ambalo sasa pia hata kiusalama limekuwa ikimweka attention, ndio maana amekuwa haonekani leo, kwa sababu anahisi kwamba anaweza akauawa tu, kwa sababu siasa ya hawa watu, siasa ya Paul Kagame, siasa ya Sultan Makinga, wao mtutu ndio ambao wanaoamua, ndio ambao wanaotoa maamuzi. Lakini pia kwa yeyote atakayewapinga, basi majukumu yao huwa ni kumteketeza na kumuondoa katika fiwishil ardhi, katika sura ya nini? Katika sura ya dunia, katika sura ya ardhi. Kwa hiyo jambo ambalo sasa limemfanya huyu Corneille Nangaa aingie hofu, hofu ambayo imepelekea sasa kuona kwamba usalama wake bado, ili aendelee kuwa salama ni lazima arejee katika serikali, jambo ambalo limemfanya sasa yeye pia aandike barua ya siri kumwandikia Felix Tshisekedi pamoja na serikali yake, akimuomba msamaha na kutaka amkubalie tena upya ili aweze kurudi katika serikali ya Felix Tshisekedi Antonio wa Tshilombo. Unaweza ukaona namna gani. Ikumbukwe kwamba huko nyuma mali migodi ndiyo ambayo iliyopelekea kifo cha Laurent Desire Kabila kuuawa, lakini pia ndiyo iliyopelekea tofauti kati ya serikali ya Uganda pamoja na serikali ya Rwanda kupishana baada ya kuwa wanagombania migodi. Baada ya mwanzo walikuwa wametengeneza unit kwa ajili ya kumsaidia Desire Kabila kwa ajili ya kuangusha utawala wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mobutu Sese Seko Ngabo wa Zabanga. Baada tu ya kufanikisha ile zoezi, ukatokea upinzani na mtafaruku baina ya majeshi haya mawili, kati ya jeshi la Rwanda pamoja na jeshi la Uganda. Nini? Kwa sababu ya migodi iliyoko katika ardhi ya Kongo. Sasa na leo tunashuhudia kwamba miongoni mwa migogoro ambayo imewapasua tena hawa waasi ni migogoro iliyoko baina ya Sultani Makinga ambaye akishirikiana na Kagame pamoja na huyu Corneille Nangaa ambaye yeye ni Mhutu, anahesabika kwamba yeye ni Mbantu moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani matukio haya yanavyokuwa. Kikubwa zaidi ni kwamba mtu ambaye ni mwasi hana usalama na raia. Tusidanganyane, mtu ambaye ni mwasi hana usalama na raia, yeye anaangalia rasilimali ambayo iliyoko. Kuna matendo mengi ambayo yamekuwa yakitokea, yakizidi kutokea siku by siku, na hasa matukio ya uhalifu ambao tayari ulikuwa umeshaanza kutoweka kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, ikiwemo kuwakamata wale ambao kwa huku tunawaita panyarodi, kwa kule wanaitwa kolu, panyarodi, ambao walikamatwa na kuanza wengine kupitishiwa adhabu ya kifo. Lakini leo matukio yale yameanza kurudi tena kwa wingi. Watu wanavamia maduka ya watu wanaiba, watu wanavamia majumba ya watu wanaiba. Kwa hiyo jambo hilo limepelekea kutokea kwa mauaji ya raia kuchukua hatua sheria mkononi na kuwachoma moto wale wanaojihusisha na matendo ya uhalifu katika mali za watu. Mpaka hivi tunavyozungumza, katika soko kubwa la Bukavu kuna maiti mbili ambazo zimechomwa moto za wezi, maiti mbili za wezi ambazo zimechomwa moto, na mpaka sasa miili yao ipo, hatuwezi kuionyesha hapa kulingana na masharti ya channel yetu hii na mtandao wetu huu mkubwa, mtandao maridhawa, mtandao wa YouTube. Lakini itosheke kwamba kutengeneza taswira ya kwamba hawa ikiwa wamekuja kuteka miji yetu kwa lengo la usalama, je, usalama huo upo? Usalama huo wa raia na mali zao upo? Na kama upo, kwa nini yanaendelea kutokea haya ambayo yanatokea, jambo ambalo linasababisha kwamba hawa raia wachukue sheria mkononi na kuweza kuipitisha hukumu ya kuwachoma moto wale ambao wanaingia na kuiba. Kinyume chake ni kwamba uhalisia uliopo kwamba hawa jamaa hawana uwezo wa kuleta amani na kuwalinda raia na mali zao. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba raia wamepewa ruhusa wa kuchukua maamuzi yao wao wenyewe Kwa sababu anasema sisi hata tukiwakamata hao wahalifu hatuna jela ya kuwapeleka, na hata tukiwapeleka huko jela magereza, maana yake ni kwamba hatuna uwezo wa kuwahudumia. Ndio maana pia katika mambo ambayo waliyofanya walipoingia ni kwenda kufungua magereza, kuwaachia wafungwa wote huru, ili sasa mwisho wa siku wawe huru katika kujitegemea. Na wafungwa na wenyewe bila ajizi ni kwamba wametumia tena fursa hiyo kurejesha uhalifu baada ya kujiona kwamba wapo huru. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii ni kuwakumbusha kwamba taifa hili la Kongo linapaswa kuombewa sana dua, lakini pamoja na dua ambazo tutakazowaombea, msisahau kwamba mustakabali wa nchi yenu, mustakabali wa ardhi yenu, mustakabali wa rasilimali mlizonazo, mustakabali wa usalama wa maisha yenu unatengenezwa na ninyi wenyewe, unatengenezwa uko katika mikono yenu wenyewe. Pamoja na kwamba mtasaidiwa huku, mtasaidiwa kushoto, mtasaidiwa kulia, lakini bado ninyi wenyewe mnatakiwa mjitambue, mjitoe mbele kuhakikisha kwamba mnatengeneza Kongo iliyokuwa salama, Kongo ambayo itakayoleta na tija ya kimbilio la watu wengine waweze kuingia katika Kongo wakiamini kwamba ni sehemu salama, lakini pia itatengeneza kuwaamini popote pale mtakapokwenda. Nitumie fursa hii pia kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu, lakini pia kuwashukuru marais wote waliopita na vyombo vya usalama ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania kuendelea kulinda amani na kuwashughulikia wale wote ambao wanaotaka kuvunja amani. Leo Mtanzania anakwenda sehemu yoyote kwa namna anavyotaka. Leo Mtanzania anakwenda anahamia sehemu yoyote ndani ya Tanzania na anafanya anavyotaka. Leo mfanyabiashara wa Tanzania ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote na akaanzisha biashara, mradi tu amefuata kanuni na sheria za nchi, basi sehemu yote anakuwa yuko huru na anaishi anavyotaka. Ni jambo linalohitajika kwa kweli. Pongezi kubwa sana kwa jeshi letu la Tanzania, pongezi za dhati kabisa kwa vyombo vya usalama vya nchi yetu, lakini hata sisi raia pia tunajipongeza kwa kuendelea kulinda amani, lakini pia kujitoa front kukemea kila yule ambaye anapikinzana, anayetaka kuleta chokochoko za uvunjifu wa amani ndani ya taifa letu. Si mwingine katika studio ni mimi Dr. Harun Sharawi, mchambuzi wa mambo ya kidiplomasia na siasa za Afrika. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kabla hujatoka, ikiwa bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu zinapowekwa katika channel yetu hii pendwa ya Dr. Harun Sharawi.
Amekuwa brighter, brighter, eh?
Asanteni sana.
Brighter.